Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, mstahiki meya, katibu tawala wa mkoa, niseme ninawashukuruni sana kwa kuwezesha kikao hichi, lakini zaidi mimi pamoja na ujumbe nilioambatana nao tunashukuru sana kwa maandalizi mazuri, lakini zaidi kwa mapokezi mazuri, na ninaamini tutakuwa na kikao chenye mafanikio makubwa. Nafasi hii ni adhimu sana kwenu, niombe sana muitumie vizuri, kwa kuwa sijaja peke yangu, nimekuja na wataalamu zaidi ya 6 au 7 ambao ni wataalamu wa muda mrefu waliobobea katika masuala ya utumishi wa umma na taratibu zake mbalimbali. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuwasikiliza, kupokea maoni na ushauri mbalimbali mlionao kuhusiana na namna bora ambavyo tunaweza kuboresha utumishi wetu wa umma, lakini namna pia tunavyowahudumia. Lakini pili, tumekuja kusikiliza endapo kuna kero, endapo kuna mtumishi anaona nayo kero yake binafsi ambayo angependa kuiwasilisha hapa, na nimhakikishie inawezekana nyingine akapata utatuzi wake tukiwa hapa hapa wakati wa hitimisho leo hii. Niwaombe sana kwa wale ambao watakuwa tayari kuzungumza, basi wawe tayari kuzungumza, lakini cha muhimu basi tusirudie yale ambayo labda ni ya jumla au ya sekta yako husika, endapo kutakuwa kuna mtu mwingine ameshayazungumza kwa kina. Hii itatusaidia kuwa na wachangiaji wengi zaidi na kuweza kuondoka na hoja nyingi zaidi kutoka hapa Kinondoni. Kwa wale ambao wataona hawako tayari kuzungumza moja kwa moja, tutagawa karatasi za malalamiko ambapo mnaweza mkatoa maoni na ushauri, na nitaomba kwa urefu kabisa na kwa kina muweze kutupatia maelezo kwa ufasaha kabisa. Tunaomba sana msisahau kutupatia majina pamoja na check namba zenu na ikiwezekana na namba za simu. Lengo kubwa ni kusaidia endapo kuna kitu kitahitaji ufafanuzi wa zaidi, ofisi yangu iweze kukutafuta na iweze kukuhudumia vizuri na kuleta tija kwa namna tunavyohudumia. Ndugu zangu watumishi wa umma, tumekuwa tukitoa mafunzo kwa maafisa wetu utumishi katika serikali kuhusiana na namna bora ya kufanya uhakiki wa watumishi wa umma kwa kutumia taarifa za utambulisho wa taifa. Wako wengine wanauona ni uhakiki, lakini nipende kusema hapa tunachokifanya tunaoanisha taarifa zetu. Mlisajiliwa katika mfumo wetu wa utambulisho wa taifa wa NIDA, lakini pia tunao mfumo wetu wa taarifa za kiutumishi na mishahara, mfumo wetu wa HMIS au LAWSON, ambao sasa lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba mifumo yetu hii ya NIDA na ya LAWSON inaweza kuzungumza. Tunataka mifumo hii miwili na mingine, mfumo wetu wa RITA wa usajili wa vizazi na vifo, mfumo wetu wa baraza la mitihani, mifumo yetu mbalimbali ya TRA pamoja na mingine iweze kuzungumza. Lakini lengo letu kubwa ni kuwa na kanzidata nzuri, lakini zaidi kanzidata ambayo itakuwa na taarifa safi na itakayosaidia kuweza kufikia kufanya maamuzi mbalimbali. Naomba sana tutoe ushirikiano wa dhati katika suala hili muhimu. Niwapongeze, mmeweza tayari kuoanisha taarifa za watumishi 2460 ambayo ni takriban asilimia 50 mpaka 55. Niombe sana mshirikiane na NIDA na Ofisi ya Rais Utumishi ili kuweza kumaliza zoezi hili la kuoanisha taarifa hizi muhimu. Lakini pia tumeanza kushusha mfumo wetu wa LAWSON. Huko nyuma ilikuwa mfumo umejengeka katika makao makuu na taarifa za jumla. Kwa mfano, kwa walimu, ulipokuwa ukiingia katika mfumo wetu wa taarifa za kiutumishi na mshahara, ilikuwa humuoni yule mwalimu aliyoko manispaa ya Kinondoni yuko katika shule gani. Nipende tu kwa furaha kuwataarifu kwamba kwa sasa tumeshusha mfumo huu katika ngazi ya chini kabisa. Tunafahamu mwalimu kama yuko Kinondoni, yuko katika shule gani, kama ni shule ya msingi au ya sekondari, anafundisha masomo gani, na tunakufahamu na data zote nyingine muhimu. Lengo kubwa la kufanya haya ni kuweza kusaidia wewe, lakini pia badala ya kutegemea tu maafisa utumishi walio katika manispaa, tumewapatia zaidi ya maafisa elimu na afya 635 ili waweze kuwasaidia katika sekta yenu. Kama ni maafisa elimu waweze kuingiza taarifa za muhimu zinazokuhusu wewe kama mtumishi katika sekta hiyo. Kinondoni oye! Lakini pia inatusaidia, tumeelezwa hapa upungufu uliopo katika elimu ya msingi. Nimeona mnahitaji kama walimu 50.
Lakini pia katika elimu ya sekondari vivyo hivyo mmeeleza upungufu mlionao. Katika sekta ya afya mmeeleza mna upungufu wa watumishi takriban 381. Mmeeleza upungufu katika sekta ya ujenzi na nyinginezo. Lengo letu ni kujua namna gani tunakuwa na matumizi sahihi ya watumishi hawa. Naweza kukuta sehemu nyingine wamezidiwa. Unaweza kukuta sehemu nyingine wala hawana kazi kubwa, kumbe wangeweza kugawiwa sehemu nyingine na wakaweza kufanya kazi kubwa na nzuri. Niendelee kuomba tushirikiane katika mazoezi haya, na tunaamini maamuzi haya na mazoezi haya yataleta mabadiliko ya utendaji na yatatusaidia kupata taarifa muhimu na kwa haraka. Nishukuru sana kwa taarifa nzuri ambayo mmeitoa hapa, taarifa ambayo ni ya kina, itatusaidia pia mimi na wataalamu katika ofisi yangu kuweza kufikia maamuzi mbalimbali. Mmeeleza hapa taarifa kuhusiana na uhakiki wa vyeti vya kuhitimu kidato cha 4, cha 6 na cha ualimu. Mmeeleza idadi ya waliokumbwa na matatizo, waliokutwa na vyeti feki takriban watumishi 126. Wenye utata walikuwa watumishi 32 na waliokuwa na vyeti pungufu walikuwa 94. Ombi langu kwa wale watumishi wenye vyeti pungufu 94, mimi sidhani kama kweli mtu alihitimu na ana sifa zote, kwa nini kinampa kigugumizi cha kuwasilisha vyeti vyake ili kuweza kuhitimisha swala hili? Niombe sana tulimalize mapema swala hili ili tuweze kuhitimisha, ili na wenyewe waweze kuendelea ambao watakutwa wako sahihi na utumishi wao. Nilizaeleza tayari Mheshimiwa Rais alishatoa kibali cha kuziba mapengo ya watumishi walioondoka kutokana na kukutwa na vyeti vya kugushi, na tayari jana tulishatoa kibali cha ajira kwa watumishi wapya watakaoziba pengo hilo 10,184. Ni imani yangu, ofisi yangu kupitia kwa mkurugenzi wangu wa utawala wa rasilimali watu, tutakamilisha mapema katika mamlaka hizi za serikali za mitaa na waajiri wengine waweze kupata barua zao ili taratibu nyingine ziweze kuendelea. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba watumishi hawa wanaoziba mapengo wanaingia kazini ifikapo mwezi Agosti mwaka huu. Kwa mtajionea ni muda mfupi sana umebaki, kwa hiyo niwaombe muendelee kuvumilia katika kipindi hicho kifupi kuweza kuziba mapengo hayo wakati mnasubiri hao watumishi wengine watakaokuja kuziba mapengo. Lakini nipende tu kusema kwamba ajira sio hizo tu, si ndio? Hizo ni za dharura kwa ajili ya kuziba mapengo yaliyotokana na upungufu huo. Lakini katika mwaka huu wa fedha 2017-18, kuanzia mwezi huu, mwezi ujao na mwezi wa 9, tutaendelea kutoa vibali kwa sekta mbalimbali vinavyofikia takriban watumishi wapya 52,436. Tumepokea hapa mahitaji yenu, tutaenda kuangalia kwa maeneo ya vipaumbele, lakini kwa eneo kubwa ambalo tunawapa vipaumbele, elimu, afya, ardhi, masuala mazima ya kilimo na mifugo, lakini na maeneo mengine ambayo yanaonekana na upungufu mkubwa, ili tuweze kuyapatia uimarishaji wake. Kwa Dar es Salaam migogoro mingi inajulikana ni migogoro ya ardhi. Kwa hiyo niseme nimesikia, tutaenda kuliangalia ni kwa namna gani mnaweza kupata watumishi kutokana na aina ya kero na mahitaji ya eneo husika. Ombi langu, mtakapopata watumishi hawa wapya, tukianza na hawa 10,184 kwa ujumla wake Tanzania nzima, basi uhakiki wa kina ufanyike. Sio tukajikuta tumetoa watumishi wenye vyeti vya kugushi kwa idadi hiyo, alafu unarudi kuingiza tena watumishi wengine wenye vyeti vya kugushi kwa idadi hiyo hiyo. Tutakuwa tunafanya kitu ambacho kwa kweli si kitu sahihi. Lakini nipende tu kusema kwamba uhakiki au zoezi la uhakiki wa vyeti litaendelea kuwa ni zoezi endelevu. Kila mwajiriwa mpya ni lazima vyeti vyake vihakikiwe, vithibitishwe na mamlaka husika kabla mtumishi huyo hajaajiriwa na hatimaye kuingizwa katika orodha ya malipo ya mishahara kupitia mfumo wetu wa malipo ya mishahara. Niendelee pia kuomba waajiri wetu waendelee kufanya uhakiki wa vyeti na taarifa nyingine muhimu za watumishi wa umma wakati wa mchakato wa ajira, lakini pia wanapopokea mtumishi mpya aliyehamishwa katika mamlaka yako ya ajira. Lakini pia endapo kuna mtumishi alikuwa ameondoka, labda aliazimwa katika taasisi nyingine au alienda masomoni, pindi anaporudi ni vema ukajiridhisha na sifa zake alizonazo endapo ni mtumishi halali, lakini pia anazo sifa za kutumikia katika utumishi wa umma. Niwapongeze sana kupitia kwa mkuu wa wilaya kwa namna ambavyo mmeunda kamati za malalamiko na kwa namna ambavyo mmekuwa mkisikiliza mashauri mbalimbali yakiwemo ya ardhi, masuala mengine ya kiutumishi na mengineyo. Ombi langu ni kuendelea kuongeza bidii, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaendelea kusikiliza kero hizo na kuweza kuzipatia ufumbuzi. Lakini kubwa zaidi ni kuwapa mrejesho wale tunaowasikiliza ndani ya muda mfupi kabisa inavyowezekana, ili waweze kujua matokeo ya kero walizoziwasilisha. Katika mfumo wetu wa kiutumishi na mishahara, tulikuwa tukipata changamoto, mlishuhudia watumishi wengi hewa zaidi ya 19,708 waliweza kuondolewa. Lakini wapo wengine waliondolewa walikuwa wameshastaafu, lakini waliendelea kulipwa mishahara miezi 6, mwaka au zaidi. Wako wengine unakuta hata yeye mwenyewe mtumishi alikuwa mshahara ule haupokei, lakini mshahara ule ulikuwa umechepushwa na unaingizwa katika akaunti nyingine ya benki. Nipende tu kuwa na furaha kuwa taarifu, tunaendelea kuusanifu mfumo wetu wa Lawson ili kuweza kuwa na module mbalimbali zitakazotuwezesha kukabiliana na changamoto nyingi. Kwa changamoto ya wanaostaafu, tumesha usanifu mfumo. Sasa hivi ikifika saa 6:01, kama mtumishi alikuwa na staafu saa 6 usiku, saa 6:01 mara moja mtumishi huyo anaondolewa katika mfumo automatically bila kutegemea afisa utumishi kufanya hivyo. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na watumishi tu wale ambao wanastahili, lakini pia kuhakikisha kwamba tunakuwa na taarifa safi, kitu ambacho ni muhimu sana. Lakini niliwaeleza nilipoanza maelezo yangu ya utangulizi, tunapoendelea kuunganisha mifumo yetu mingi ya serikali iweze kuzungumza, tutahakikisha mfumo wetu wa Lawson unazungumza na mfumo wetu wa RITA wa usajili wa vizazi na vifo. Kwa hiyo hatutarajii kuona kuna mtumishi wa umma amefariki alafu anaendelea kulipwa mshahara. Database ya RITA itatuletea taarifa ya watumishi wa umma kwa idadi gani waliofariki, na sisi mfumo wetu utawaondoa mara moja. Nimeendelea kupokea barua pepe na simu nyingi kuhusu hatma ya waliokuwa wakitumia vyeti vya kugushi na kupata ajira katika utumishi wa umma. Na wako waliopotosha tulichokisema, wakisema tumesema kwamba watalipwa mafao. Tangu mwezi wa 4 tuanze zoezi hili, hakuna sehemu hata moja tuliposema wanalipwa au hawalipwi. Na ninaomba kupitia kikao hichi ieleweke hivyo. Itakapofika wakati huo rasmi wa kueleza hatima ya mwisho kabisa ya watumishi hao baada ya kuwa wameondolewa kwenye payroll, serikali itatoa mwelekeo. Hatujasema wanalipwa na wala hatujasema hawalipwi. Na nimeona katika mitandao mingi ikipotoshwa na Channel 10 pia walipotosha, na I hope leo Channel 10 na wengine hawatapotosha hili. Namshukuru Mheshimiwa DC alianza kuelezea mwelekeo wetu kwa wale walioajiriwa kwa sifa za elimu ya msingi au darasa la 7, walioajiriwa kabla ya tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2004, hawa wanastahili na wana haki ya kubaki katika utumishi wa umma. Lakini kwa aliyejiendeleza na angependa kubadilishwa kada au kuwa categorized baada ya kuhakikiwa, basi ni vema taratibu zifuatwe ili watu hao waweze kubadilishiwa muundo. Lakini kwa watumishi walioajiriwa baada ya tarehe 20 Mei mwaka 2004 wakiwa na sifa ya elimu ya darasa la 7, miongozo na miundo iko wazi kabisa. Tayari waraka namba 1 wa mwaka 2004 wa Katibu Mkuu Utumishi ulitoa ufafanuzi na imeeleza kabisa namna gani miundo hiyo inatakiwa kutekelezwa. Kwa hiyo niombe waajiri wetu muweze kuliangalia hili, muweze kujiridhisha na mmeshapatiwa maelekezo kutoka katika ofisi yangu. Tafadhali sana tunaomba muweze kufuata maelekezo hayo. Tumekuwa tukiwa na taarifa nyingine kama chafu zaidi ya 5% katika mfumo wetu wa malipo ya mishahara. Wako ambao wako katika mfumo wa malipo lakini tarehe zao za kuzaliwa si sahihi. Wako ambao tarehe zao za ajira haziko sahihi. Mwingine anatakiwa kustaafu tarehe 1 Julai, Lakini unakuta afisa utumishi amefanya ni tarehe 7 Januari. Matokeo yake utaondolewa tu ikifika tarehe 7 Januari, lakini utakuwa umepunjwa miezi yako 6 ya utumishi wa umma. Ndio maana tunaendelea kusisitiza umuhimu wa kusafisha na kusahihisha taarifa zetu ili kuhakikisha kwamba taarifa zilizopo ni sahihi na zile ambazo zinahitajika na zisije zikakuletea matatizo ukajikuta unaondolewa katika mfumo, kumbe bado unatakiwa kuendelea kuwa katika utumishi wa umma.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.